Kazi yetu kubwa hapa ni Chama cha Wahasibu Tanzania na SHIUMA Taifa ni kutia makubaliano namna gani Chama cha Wahasibu Tanzania, chama ambacho wahasibu wako nchi nzima, ni namna gani hawa makundi maalum ambao ni wamachinga wanaweza kutumia utaalamu wa mambo ya kiuhasibu wakawezeshwa na makundi na wataalamu mbalimbali, wadau mbalimbali kama mabenki, mitandao ya simu, kazi zao, sio lengo kwamba wakuze biashara zao. Kwa hiyo tuna mradi wetu mkubwa unaitwa Kuza Biashara Kampeni. Sisi huu mradi unalenga mtu mdogo kabisa ambaye anaanzia chini, ni namna gani anaweza akawezeshwa kwa mifumo yetu ilionayo hapa yetu nchini, akakuza mtaji wako kafikia mahali fulani na yeye akaajiri watu wengine. Kwa hiyo tunaamini kwa utaalamu wetu wa wahasibu na SHIUMA, mtandao wao ni nchi nzima walipo wakaguzi na wahasibu wote hapa nchini, tukiungana tunaweza tukaja na kitu ambacho kinaweza kuwa na maendeleo makubwa kwa umoja wa machinga SHIUMA, machinga mmoja mmoja, na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Lengo la leo ni kutiana saini, tuangalie namna gani tutakenda mbele ili tufanikishe shughuli zetu. Kule nyuma tunazo sera za halmashauri ya jiji, ya majiji na miji ambazo bado sera zile zinakuwa kandamizi kwenye masoko yetu. Tuiombe serikali kwa kupitia nafasi ya leo kubadilisha sheria zile zirudi kwa machinga, kwa sababu tunajigongana kule, kuna maslahi ya taifa na maslahi ya machinga. Kwenye masoko kule tunakuwa na changamoto nyingi ambazo zinatukumba. Ukiangalia halmashauri nao wanang'ang'ana, ambapo ndio kuna machinga wetu. Tuiombe wizara kupitia nafasi hii mtusaidie, sheria zile zibadilike, uongozi wa machinga umiliki mpaka kule kwenye mashina ambapo sasa halmashauri na miji wanazitumia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tusaidie. Tunajua ndugu yetu ni mwanasheria uliobobea, wakili msomi ambaye tunakutegemea sisi, tusaidie kwenye nafasi hiyo Mheshimiwa Mkuu.
Kwa niaba ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tunapongeza sana TAA kwa kutokuwa wachoyo kuona kuna haja ya kutumia taaluma walionayo, ujuzi walionao, maarifa walionayo ya kihasibu, utunzaji wa fedha, miradi na mambo mengineyo, ili kushirikiana na wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini katika kuhakikisha wafanyabiashara ndogo ndogo wanaimarika kama walivyoeleza wenyewe. Lengo ni kuimarisha hawa wafanyabiashara ndogo ndogo ili wakue na hatimaye tuweze kupanua wigo wa walipa kodi halali. Lengo la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuyatambua makundi mbalimbali ni kuwe na mfumo mzuri, mfumo rasmi wa kuwaratibu na kuwasimamia, lakini unaowawezesha na kuwajengea uwezo kuweza kuendesha biashara zao ndani ya utaratibu, kuweza kuaminika, kukopesheka na kufikika kiurahisi, lakini mwisho wa siku iwe ni mahali pa kupita kwenda kuwa na wafanyabiashara wakubwa. Lengo letu ni kupata kanzidata ya machinga iliyo sahihi kama alivyoelekeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati anakutana nao hapa mmoja wa machinga ya mkoa Dar es Salaam tarehe 25, ni kwamba lengo baada ya sensa sasa tuwe na takwimu zilizo sahihi za machinga, tuunganishe mifumo NIDA, leseni, kila kitu, ili sasa ukisema ukimgugu ama ni Mpanju ni machinga yuko Kantaramba, unajua anafanya biashara gani, anaendaje, anaendeleaje, kizimba chake kiko wapi. Kwa hiyo ni mwendezo wa juhudi za serikali ya awamu ya sita kuwaratibu na kuwasimamia na kuwekea mazingira rafiki na mazingira rasmi ya biashara wafanyabiashara ndogo ndogo ili wachangie katika maendeleo yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Tumeelewana?